نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Risala tuliyokusanya tulioshika hapo ni risala iliyokusanya risala takribani mbili. Ya kwanza man huwa alhizbiyun, ambayo ndani yake kuna fatwa ya Sheikh Zaidu ibn Muhammad ibn Hadi al-Madkhali rahimahullah, na pia kuna fatwa ya pili ya Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali rahimahullah ta'ala. Na risala inayofuata ni risala ambayo ameandika ndugu yetu na shekhe wetu Abu Hudhaifa Abdul Karim Dauda Jabiri, shekhe wa Shinyanga, hafidhahullah ta'ala. Kwa hiyo tutaanza leo risala hii ya kwanza ya fatwa za maulama inazungumzia man huwa alhizbiyu, nani hizbi, kwa maana kujulisha alama. Kama swali lilivyokuja inaulizia muda gani mtu anakuwa ni hizbi, muda gani mtu anakuwa nani hizbi. Na kitabu cha pili tutaona alama nyingi, amezitaja alama nyingi takriban 20 na kitu ambazo zinamfanya mtu kuwa hizbi. Ni hizi alama zinakusaidia wewe Muislamu au salafi kupambanua utofauti wa baina dawa salafia na dawa ya hizbia. Kwa hizi alama zinakusaidia jambo hilo, na muda wote mtu anapokuwa na alama mojawapo inakuwa ni moja kwa moja anazingatiwa kuwa ana alama za hizbia au ni hizbiyun. Aidha anawezekana hajui, sababu kuna kasumba kubwa sana. Mtu anaweza akasoma dawa vitabu vya manhaju salafi cha kwanza cha pili, itategemea na mwalimu gani anasoma, lakini akikosa kufahamu yanayomtofautisha salafi na asiyekuwa salafi hawezi kujua usalafi, bali atakuwa anachanganya baina salafia na changanya na baina alhizbia. Kuna wakati anaweza kana akaona kwamba wale ni mahizbi. Kwa nini ni mahizbi wale? Hajui. Hasoko na redio Imani bwana, na mfano vitu kama hivyo, lakini hajui kwamba labda huenda kinawakusanya kitu fulani. Alama moja tu inamtosha mtu kuwa nani? Hizbi. Kwa hiyo ya kwanza tutaanza na fatwa ya Sheikh Zaid bin Muhammad Al-Madkhali hafidhahu rahimahullah ta'ala. Ameanza na bismillahir rahmanir rahim, akasema innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Muqaddima nafahamika eh? Amma ba'd, ama baada ya muqaddima anasema suila. Haya maneno yametajwa kwenye masdar chini, kumeonyeshwa yametajwa kwenye kitabu kinaitwa Al-Aqdul Munazzadu Al-Jadid fi al-Ajwibati ala Masail fi al-Fiqh wal Manahij wat Tauhid, kitabu cha Zaid al-Madkhali, Zaid ibn Muhammad ibn Hadi al-Madkhali rahimahullah. Kwa hiyo suila, aliulizwa, suila aliulizwa الشيخ al-Allama Zaid ibn Muhammad al-Madkhali rahimahullah, mata yakunu ar-rajulu hizbiyan, mata yakunu ar-rajulu hizbiyan, muda gani anakuwa mtu ni hizbi? Sheikh akasema faajaba, akajibu. Faajaba, akajibu Sheikh rahimahullah, hadha sual, hili swali, hadha sualu, hili swali, yahtaju ila bastin, inahitaji bastin, maana kule kukunjua katika jawabu lake, Yahitaji ila bastin fil jawab, inahitaji kukunjua zaidi katika jawabu, maana kufafanua. Basata ni ile kukunjua kitu, kwa hiyo inahitaji ila bastin, yahitaji ila bastin, inahitaji kukunjua fil jawab, inahitaji kukunjua zaidi katika jawabu, kwa maana inahitaji jawabu refu, sio jawabu fupi, kwa sababu ni jambo, ni swali kubwa. Akasema wala yujadu indi faraghun lidhalik, na haipatikani kwangu mimi wakati wa jambo hilo, yani faragha sipati. Wala yujad, haipatikani, wala yujad, haipatikani, indi kwangu mimi, faraghun, faragha, maana wakati, lidhalika, kwa ajili ya jambo hilo, kwa sababu ni jawabu linahitaji upana zaidi. Walakin, lakini, walakin na lakini, saadulluka ala baadhi alalamat, nitakujulisha juu ya baadhi ya alama. Walakin, lakini, saadulluka ala baadhi alalamat, nitakujulisha juu ya baadhi ya alama. Allati, alama ambazo, yu'rafu biha alhizbiyu, ambazo hufahamika kwa alama hizo hizbi. Walakin saadulluka ala baadhi alalamat, lakini nitakujulisha juu ya baadhi ya alama, allati, alama ambazo, yu'rafu biha alhizbiyu, hufahamika kwa alama hizo hizbi. Sawaun kana ra'san, sawasawa ni kiongozi, yani maana huyo hizbi sawasawa ni kiongozi. Hizo alama unaweza ukajua sawaun, sawa sawa, kana ra'san, sawasawa ni kiongozi, au tabi'an imma'a, au ni kufuata kwa upofu. Imma'a ni mtu yeye fata upepo, sawa, wamepinda wamepinda naye, wakinyoka wamenyoka naye. Kwa hizo alama zitafahamisha kujulisha imma ni tabi'an, ni mwenye kufuata, imma kufuata fuata, yani tabi'an mwenye kufuata, imma ni yule mtu anayefuata hajui watu wanaenda wapi, inaitwa imma. Na imekuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, la takun imma, usiwe imma, yani mfata mkumbo, sawa. Kuna wengine mahizbi wa maskini, la haula maami, lakini ni imma, sawa, hajui chochote, watu wamepinda naye amepinda. Yeye anakuta watu wanampenda mtu fulani na yeye anafanya nini? Anampenda, sawa, hajui huyu ni nani, na sio misingi ya sawa wala sio misingi ya sunna. Mtu anapenda sehemu fulani lazima ajue huyu ni nani, kasoma wapi, mashika zake ni nani, watu wake ni wakina nani. Lakini ukienda sehemu na wewe kukurupuka utakuwa nani? Imma. Yani wewe ni ile mfano unaosema wahaya bagendangenda, bendera fata upepo, sawa. Na kuna watu kwenye sunna wana miaka mingi sana wako namna hiyo. Akasema fima yali, yafuatayo. Kwa hiyo hizi ni alama mojawapo. Mpe kitabu. Tumeelewana? Kwa hizi swali ile aliloulizwa Sheikh rahimahullahu ta'ala ni swali ambalo linahitajia jawabu refu sana na ufafanuzi mkubwa na mifano. Na ili upate kufahamu zaidi inahitaji upate mifano. Acha kae hapa hapo. Inahitaji uangalie mifano, matukio halisia, ndio utaweza kujua hizbia ni nini. Tumeelewana? Kuna mifano hai na kuna uhalisia wa jambo. Kwa hiyo ndio maana Sheikh akaulizwa kwamba alipoulizwa kwamba mata yakunu rajulu hizbiyya, muda gani mtu anakuwa nani? Ndio akasema kwamba hadha suali yahtaju ila bastin fil jawab, ili swali linahitaji kukunjua zaidi katika jawabu. Wala yujadu indi faraghun lidhalika, na haipatikani kwangu mimi faragha, yani maana wakati, lidhalika, ya jambo hilo kulijibu. Walakin saadulluka ala baadhi alalamat, lakini nitakujulisha juu ya baadhi, sio zote, baadhi ya alama allati yu'rafu biha alhizbiyyu, ambazo zina allati ambazo yu'rafu biha alhizbi, anafahamika kwa alama hizo hizbi. Sawaun, sawa sawa, huyo hizbi kana ra'san, ni kiongozi wa mahizbi, sawa, yeye ni kiongozi wa nani? Wa mahizbi, au tabi'an, au ni mwenye kufuata, imma, sawa, Fima yali, yafuatayo. Alama ya kwanza akasema indimamuhu ila jama'atin muayyana laha manhajuha alkhas biha almukhalif limanhaji salafi ahli alhadithi wal athar. Alama ya kwanza ni indimamuhu, kujiunga kwake, ila jama'atin muayyana, katika kundi maalum. Ni kule kujiunga kwake na kundi, ila jama'atin muayyanatin, kundi maalum, laha manhajuha alkhas, ilo kundi lina manhaji yake maalum. Laha manhajuha alkhas, lina manhaji yake maalum, yani manhaji yake ni manhaji ambayo ni maalum, alkhas biha, inahusiana na hilo kundi tu. Ndio maana akafafanua almukhalifu limanhaji salafi, hilo kundi manhaji yake hilo kundi almukhalif, lenye kukhalifu limanhaji salafi, linakhalifu manhaji salafi. Manhaji salafi ni wale kina nani? Ahli alhadithi wal athar, watu hadithi na nini na athar. Maneno haya tumeyasoma eh? Kwa hiyo alama ya kwanza ni mtu kujiunga kwake katika kundi maalumu, laha manhajuha alkhas biha, lina manhaj maalum kwa maalum ya hilo kundi, yani manhaji yake ni maalum, almukhalif limanhaji salafi, linakhalifiana na manhaji salafi. Ahli alhadithi wal athar, akatoa mfano kajamaati alikhwani, kajamaati alikhwani, mfano wa jamaa ya ikhwan almuslimin, wa fasailiha, na makundi yake. Fasail ni zile milango zake, maana yale makundi yake yanayozalika chini yake, au unaweza ukasema matawi yake. Kwa hiyo hapa aliposema انضمامه إلى جماعة معينة لها منهجها خاص بها المخالف لمنهج سلف أهل الحديث والأثر كجماعة الإخوان، mfano جماعة الإخوان وفصائلها na uchambuzi wake. Na kwa ufupi makundi yanazaliwana kutokamana na Ikhwan Muslimin, ambao Ikhwan Muslimin kundi mama. Kundi la kwanza ambalo linatokamana na Ikhwan Muslimin na mfano Hamas. Hamas ambayo inapatikana Palestina. Hii ni katika kundi nadhani waliofuatilia mitandaoni wale Hamas wa Palestina, wale ni maikhwani muslimun kule Gaza Palestina. Pia kuna jingine la Jordan inaitwa Jabhatul Amali Alislami, hao ni wote ni maikhwani makhawariji wale, inaitwa Jabhatu Al-Amali Alislami. Kuna Harakatu Nahdha liko Tunisia, na kuna Harakatu Mujtama al-Muslim Jordan, Jabhatul Amali Alislami. Na makundi yako mengi sana, na kila nchi inakuwa ina makundi yake. Kuna Hizbul Islami PIS inaitwa hivyo, PIS Alhizbu Alislami Almali. Kuna Jamaatul Islamia inapatikana kundi hilo la Kiikhwani inaitwa Jamaatul Islamia, inapatikana pale Pakistani, Bangladesh na nchi zinginezo jirani zake. Zina fikra ya ikhwani. Kuna Jabhatul Islamiyya Alqaumiyya inapatikana Sudani. Jabhatul Islamiyya Alqaumiyya inapatikana Sudani huko, inasimamiwa na Hassan Al-Turabi. Pia Egypt kule nani Misri kuna inaitwa Hizbu Al-Wasati, wote hao maikhwani, Hizbu Al-Wasati huko Misri. Kuna kundi jingine inaitwa Hizbu Al-Adala Walbina, kunaitwa kundi la uadilifu na ujenzi, liko Libya huko. Jamaatul Islamia liko Lebanon. Islamia linaitwa Al-Jamaatul Islamia liko Lebanon. Kuna Hizbul Adala At-Tanmiya liko Morocco, Harakatu Tauhid wal Islam, At-Tajammu' al-Yamani al-Islami. Wote hawa makundi na mengineyo kama Hizbu Tahariri, sawa, na mfano wake, wote wanakuwa na fikra za ikhwani. Kwa hiyo labda kwa sababu ni haraka haraka, wakati mwingine takuja kuyataja. Kwa hiyo anasema ka jamaati al-ikhwani, mfano wa jamaati al-ikhwani Wa fasailiha, na yale yanayozalikana na nini? Jamaati ikhwan wa jamaati tablighi, wa jamaati madha at-tabligh, na kundi la nini? Tabligh. Kwa maana yeyote anajiunga na jamaati tablighi huyo asbaha Hizbiyyah. Wal mutaatifina ma'aha, na wale wanaolionea huruma au kuliunga mkono, zote zina maana moja. Wanaunga mkono au wanaolishabikia pia inakuwa na maana moja. Mfano wake nani? Kishki. Mfano wake nani? Kishki. Mutaatifu yule analiunga mkono, maana wal mutaatifina biha, na wale wanaoliunga mkono au kuonea huruma au washabiki. Mimi shabiki wa jamaatu tabligh. Sawa. Kisha akasema wantisaruhu lihizbihi, na kulinusuru kundi lake, au jamaatihi, au jamaa yake, bihaqqin wa bibatilin, kwa haki na kwa batili. Wantisaruhu lihizbihi, na kulinusuru hizbu lake, kundi lake, au jamaatihi, au kundi lake, kwa sababu hizbu na jamaa zina maana inakaribiana. Bihaqqin, akalinusuru kwa haki, au bibatil, au kwa batili. Sawa, hii ni alama ya nini? Ya kwanza. Kwa hiyo alama ya kwanza ni mtu kujiunga na kundi maalum lenye kukhalifu, lenye manhaji yake maalum, yani uendeshaji wa kundi hilo ni uendeshaji maalumu wenye kukhalifu manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ka ahli hadith wal athar. Akalitaja mfano wake ka jamaati al-ikhwan, mfano jamaati al-ikhwan muslimin inaitwa Muslim Brotherhood, na fasailiha, na yale ambayo yanatokamana na jamaati al-ikhwan muslimin, yale yote yenye fikra kama Ansar Sunna yenyewe inaingia humo, kwa sababu ilibeba fikra ya nini? Ya ikhwan muslimin, kujilipua na mfano wa vitu kama hivyo, kutoka dhidi ya watawala, migomo, zote hizo ni nini? Hizo fikra za maikhwani. Kwa hiyo yote ukiona mtu ana maandamano, migomo kutoka dhidi ya watawala, asili yake imechimbuka katika Ikhwan Muslimun ambayo inaongozwa na nani? Na kina Sayyid Qutb. Wa jamaati tabligh, na jamaa ya tabligh, wal mutaatifina ma'aha, na yule ambaye anayaunga mkono makundi hayo au anayashabikia na ushabiki nayo. Sawa, ikitokea jambo utaona hizbu kumjua anaweza kawa anadai usalafi, lakini ikifika katika wakati wa maandamano yeye hawasapoti jambo jingine, lakini anawasapoti kwenye jambo la maandamano. Jambo la maandamano ni asili ya maikhwan, ujue huyu ni hizbi. Sawa. Mfano kama Kishki alivyozungumzaga 2020 kama kitu kama hicho, kama sijasahau, aliwasifia matablighi kwamba ni watu wa kheri, sawa, ni watu wema. Hii ni alama ya nini? Ya Hizbiyyah. Kwa sababu mtu yeyote ambaye anawatetea na kuonea huruma watu wa bid'a, na yeye uunganishwe kwa sababu anaitetea batil. Haya, zipo kauli nyingi za maulama kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh Rabi' hafidhahullah ta'ala, mwenye kumnusuru na kumtetea mtu wa bid'a, na yeye anakuwa ni mtu wa nini? Na yeye anakuwa mtu wa bid'a, anaitetea batil. Sio kama anamtetea mtu huyu, kwa sababu huyu mtu ni batil na ameibeba nini? Batil. Ukimtetea mtu huyo na ukamnusuru, unakuwa unanusuru batil. Ndio maana akasema kipengele cha pili, wantisaruhu lihizbi, akawa anainusuru kundi lake. Mimi Ansar Sunna, ukisema vibaya anabadilika. Sawa. Au kitajwa yeye anaitetea kwa vikali namna yoyote. Hii kama ni jamaatu kadha anaitetea, hata kama hayumo, hata kama atakuwa hayupo katika lile kundi, lakini anaitetea. Mfano unakuta anatetea IPC, Maikhwani Hizbu Tahrir, anaitetea, hayumo lakini anaitetea. Unajua, tambua kwamba huyu ni ana alama ya nini? Ana alama ya hizbi au jamaati, anainusuru kwa haki au kwa nini? Kwamba kwani hawana mazuri yao. Hicho kitu kina kitu kinaitwa almuwazana. Muwazana ni muwazanati inaitwa katika sheria, kwamba ukitaka kumtaja mtu fulani ni lazima utaje mazuri yake. Inaitwa muwazanati, ni njia ya bid'a ya watu wa bid'a katika kutaka kuyeyusha bid'a zao. Na hizo wamezisema sana maulama. Wamesema nini maulama?
Kwa hiyo ni alama ya kwanza. Alama ya nini? Ya kwanza. Alama ya pili, alama sio kawaida hii, mujalasatuhu ni kukaa kwake, wa mashuhu na kutembea kwake, maa ihda jamaati salifa dhikri, pamoja na moja ya makundi ya jamaati, ma ihda jamaat, pamoja na moja ya makundi asalifati adhikri, yaliyotangulia kutajwa, wa ghairiha, na siokuwa hayo, min ahli al-inhirafi, miongoni mwa watu waliopinda, fil aqidati wal amal, katika aqida na matendo. Mujalasatuhu, kukaa kwake, wa mashyuhu, na kutembea kwake, maa ihda aljamaati as-salifati dhikri, pamoja na moja, pamoja maa, pamoja, kutembea pamoja na ihda aljamaati, moja ya makundi, as-salifati dhikri, yaliyotangulia kutajwa, wa ghairiha, na isiyokuwa hayo, min ahli al-inhirafi, miongoni mwa watu waliopinda, fil aqidati wal amal, katika aqida na matendo. Sawaan kanu jama'atan, sawa sawa watu hao ni kikundi, au kana fardan, au ni mtu mmoja mmoja, tabi'an, mwenye kufuata, au matbu'an, au mwenye kufuatwa. Mujalasatuhu wa mashuhu ma ihda aljamaati as-salifati dhikri, kukaa kwake na kutembea pamoja na ihda aljamaati, kutembea pamoja na moja ya makundi as-salifati dhikri, yaliyotangulia kutajwa, Wa ghairiha, na yasokuwa hayo yaliyotajwa, makundi mengine ya upotofu, min ahli al-inhirafi, miongoni mwa watu waliopinda, miongoni mwa watu waliofanya nini? Waliopinda, fil aqida, watu wa aqida, kutembea nao, wal amali, na matendo. Sawa, mfano kama Kishki alichofanya. Sawa, mwaka fulani alienda Omani akawasifia, wama adraka, akawa anasifia wa Omani maibadhi, naam. Sawa, akawasema kwamba ukitaka mbaazi muulize si Muomani si nini nini, akawa anaimbia mashairi yale ya mashairi yake ya Kihizbu ya Kiswahili yale, anawasifia wale, anasema kwamba hakuna watu wazuri kama maibadhi. Maibadhi ni katika makhawarij, na katika maibadhi itikadi yao mbovu wanaitakidi kwamba Allah la yura fi dunya wal akhirah, Allah haonekani duniani na kesho akhira. Na katika itikadi zao wanamkataa Muawiya, wanamkufurisha Muawiya, wanamkufurisha Ali. Yani wale masahaba wanaopendwa na maishia wao wanawakufurisha. Wao wanafanya nini? Wale ahlul bait wao wanaona kwamba hawafai hao mashia hao maibadhi. Sasa huyu ametembea, ameonekana yuko kwao, wakalipompa baadhi ya fulusi akawa anawasifia. Sawa, akakaa nao tena mpaka hapa Kenya, hapa Zanzibar alikuwa nao. Akawa amesafiri ameenda mpaka kule Omani, wakampa. Ndio maana barua iliandikwa 2020 kama sijasahau, 2019 18, iliandikwa barua kutoka kwa Salim Barahiani, akasema kwamba huyu tunamtoa, hatumkubali katika jamaa yetu. Yani hata Ansaru Sunna pamoja na kupinda kwao, lakini waliona huyu amepitiliza, huyu sio mwenzetu.
Hasa alivyowasifu matablighi hivyo.
Na akaongeza kwa sifa matablighi na makosa mengineyo mengi sana. Lakini usiachilie mbali, turudi hata hapa Mwanza. Sawa. Hapa hivi karibuni Sheikh nani yule Sheikh wa mkoa Kabeke alikuwa na hafla yake ya taasisi ya Hijja. Mashekhe wa Kiansari walikuwa pale nini, uwanja gani ule mpira Nyamagana, akamuita Mauba, alikuwepo na Hamza. Hamza akawa anaitwa njoo usalimie. Ziko YouTube.
Wewe
Ziko YouTube. Sasa nani asiyejua Kabeke amepinda? Nani asiyejua? Mganga kuburi, yani ni mwabudu ya makaburi. Sasa ikionekana wewe ni mtu wa sunna uko pamoja na huyu, maana yake ni Na wewe umekuwa ni mfano wake. Sasa huyu amepinda kwenye akida, nani asiyejua kwamba nani amepinda? Sasa ikionekana mtu anatembea na hawa, anakaa nao, na zinafahamika, la tujalisu ala ahwa, msikae na watu wenye matamanio, yani watu wa bid'a, fa inna mujalasatahu mumridhatun lilqulub. Maneno ya Abdullah ibn Abbas, kuna maneno ya Hasan al-Basri, sawa, radhiallahu anhuma, yanayokataza, na maneno ya Mtume mengi yanayokataza kukaa na watu wa bid'a. Tunasoma kwenye juzuu ya pili, yametajwa zile katika alama za ahlul bid'a na makatazo, tahdhir ya watu wa bid'a. Sunna inakataza watu wa bid'a kukaa nao, lakini wanaonekana watu wanaodai sunna wako nao. Lakini achilia mbali hilo kongamano, kulikuwa kuna haja gani kumuita huyo shekhe wa mkoa ambaye anafahamika, kumuita kwenye kongamano la watu wa sunna, afu ni mtu wa bid'a, na achilia mbali kuja tu akasikiliza, labda anaweza kaongoka, akaitwa na akazungumza, na tumeambiwa haifai kuwasikiliza watu wa bid'a. Sawa, adilla ni nyingi sana. Adilla ni nini? Ni nyingi sana ambazo zimekataza mtu wa sunna kukaa na watu wa nini? Watu wa bid'a. Hapa nataka nitaje baadhi. Qala al-Mufaddal ibn Muhalhal, law kana sahibu al-bid'ati idha jalasta ilayhi yuhaddithuka bi ahadithi as-sunnah fi buduwi majlisihi thumma yudkhilu alayka bid'atahu fala'allaha talzam qalbaka famata takhruju min qalbik. Sikia maneno yake, nasema mtu wa bid'a idha jalasta ilayhi, unapokaa naye, yuhadithuka bi ahadithi sunna, anakusimulia hadithi za sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi buduwi majlisi, mwanzo mwanzo majlisi yake anakuanza kuhadithia sunna. Unajua sunna hivi, watu wa sunna wamefanya bidii kubwa, da'wa salafia imeenea, sawa. Thumma yudkhil alayka bid'atahu, kisha baada ya hapo anaanza kuingiza nini? Bidaa yake. Anasema fala'allaha talzam qalbak, huenda hiyo bid'a ikalazimiana na nini? Na moyo wako. Anauliza famata takhruju min qalbika, muda gani itatoka hiyo bid'a kwenye moyo wako? Kwa sababu bid'a ni mbaya kuliko hata kufuru. Ndio maana wakasema maulama, albid'atu ahabbu ila iblis min alma'siyah. Bid'a inapendwa sana kwa Iblis kuliko maasi, kwa sababu al-ma'si fa inna al-ma'siya yutabu au tutabu minha, maasi mtu anatubia, lakini bid'a mtu hawafikishwi. Maana lengo la al-Imam akutaja maneno haya kwamba mtu wa bid'a hawafikishwi kutubia, anapewi taufiki, kwa sababu yeye anaona hii ni ibada, lakini yule anaona yale maasi ni mabaya, ni maasi. Simeelewana? Kwa hiyo mtu kukaa na watu wa bid'a ni jambo la hatari mno. Ndio maana mara kwa mara tunasema mtu asikae na nani? Na hizbiyu. Hapa hivi karibuni mke wa huyo huyo shekhe wa mkoa, si mahizbi wa mwanzo wanatafuta nini na huyu shekhe. Alitoka hivi karibuni mke wake hija, akawa ameweka hafla, shekhe wa mkoa Kabeke. Ametoka mke wake hija, namuona Shekhe Amani Mauba aliongea, anasema huyu ndugu shekhe wangu huyu ni jamaa yangu, amenitoa mbali Kigoma. Amehudhuria pale na anazungumza, anamsifia mtu wa bid'a. Na huku mbele tutakuja kuona ni ipi hukumu, yani alama inayotofautisha sisi watu wa sunna na watu wa bid'a, kuwasifia ahlul bid'a, kuwasifia watu wa bid'a. Sasa kukaa naye, moja ya makundi hayo kukaa nayo, ndio maana akasema, tunaendelea hapo, sawaun kanu jamaa, sawa ni kikundi, au kana fardan, au ni mtu mmoja. Tumeelewana? Mwisho mwisho huko, sawa, mstari huo huo katika alama ya pili, sawaun kanu jamaatan, sawa sawa ni kikundi, sawa sawa watu hao watakuwa ni kikundi cha watu, au kana fardan, au ni mtu mmoja, tabi'an, huyo mtu mmoja ni mwenye kufuata, au matbu'an, au mwenye kufuatwa, akawa anafuata ile fikra, au yeye huyo ni mwenye kufuatwa, ni kiongozi. Haifai kukaa.